Sema Sheikh akinukuu maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah, wa man ishtaghala billahi an nafsihi, mwenye kujishughulisha na Allah kutokamana na nafsi yake, yani bimaana akayatanguliza ya Allah juu ya yale ya nafsi yake, kafahu Allahu maunata nafsihi, Allah atamtosheleza yale yanayohitajia katika nafsi yake. Wa man ishtaghala billahi 'anil nasi kafahu Allahu maunata an-nas, na mwenye kujishughulisha na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na watu, Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi kutokamana na sharia wale watu. Kuna mzigo wote atamuhifadhi nao. Waman ishtaghala binafsihi anillahi, na yule anayejishughulisha nafsi yake akayasahau ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakalahu Allahu ila nafsihi, Allah atamwachia nafsi yake, ategemee nafsi yake, aone itampeleka wapi. Waman ishtaghala binnasi anillah wakalahu Allahu ilayhim, na mwenye kujishughulisha na radhi za watu, ataka watu yeye, ataka radhi za watu, akasahau radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamwegemeza kwa wale watu, aone watampa nini. روى الترمذي في جامعه أن معاوية رضي الله عنه كتب إلى أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن اكتبي إلي كتابا توصيني فيه ولا تكثري علي. Muawiya radhiallahu anhu alimwandikia barua Ummu almu'minin Aisha radhiallahu anha, akamwambia naomba uniusie, niusie kwa wasia, lakini usiwe mrefu, usiwe na mambo mingi, kwa maneno machache niusie. Angalia Aisha radhiallahu anha, ukitaka kujua alikuwa na ilmu kiasi gani, sikiliza mfano maneno kama haya. Fakatabat Aisha radhiallahu anha ila Muawiya. Aisha radhiallahu anha amwandikia Muawiya akiwa yeye ndio khalifa wakati huo. Salamun alayka amma ba'd fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man iltamasa ridhaa an-nasi bisakhatin, man iltamasa ridhaa Allah bisakhatin nasi kafahu Allah mu'nata an-nas, wa man iltamasa ridhaa an-nasi bisakhati Allah wakalahu Allah ila an-nasi, wassalamu alayk. Amempa nasiha kubwa sana kama kiongozi, kuwa wewe tafuta nini? Tafuta radhi za Allah, si kuwaridhisha watu. Na mara nyingi viongozi hupata mtihani huo, kutaka kuwaridhisha watu hata katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwenye kutafuta radhi za Allah kwa hisabu ya kukasirikiwa na watu, basi Allah atamtosheleza na wale watu. Na mwenye kutafuta radhi za watu kwa hisabu ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamuegemeza kwa wale watu, aone watampeleka wapi. Wassalamu alaykum. قال ومما يحقق للعبد السلامة في هذا الباب أن لا يجعل الدنيا مبلغ علمه وأكبر همه. Katika yale yanayomhakikia mja kusalimika katika mlango huu, asije aliye dunia ndiyo upeo wa ilmu yake, hana lengine, yeye dunia tu, hamu yake kubwa yeye dunia tu. Kuna watu wengine kila mkao anaokaa azungumza dunia, itaki akhira, habari na akhira. Na akimuona tu yule mtu anayezungumza kuhusu mambo ya akhira, kuna wengine huangalia kama dah, jamaa yuko nyuma kweli kweli, bado yuko chuoni, si madrasa, chuoni. Unajua ni yani, subhanallah, hataki hata kusikia mambo ya dini wala. Wakikaa masharia tu, masharia fanye nini, istithmar tufanye nini. Ni kweli fanya kazi, lakini wakati wote wewe wafikiria dunia tu, dunia dunia. Alafu ndo hawa hawasomi dini. Sasa akija akifa ndo hapo sasa unaona jamaa hawamo, sio? Tatafuta juzuu kusoma itima, mara sijui kusoma nini, mara sijui kufanya. Ungelisoma katika uhai wako, ukatafuta ilmu, ukasomesha watoto wako, ulikuwa unao uwezo, lakini akili dunia tu, akili dunia. Ah, mtihani wallahi. وفي الحديث من جعل الهموم هما واحدا هم المعاد, mwenye kufanya hamu zake zote zile, kile kinachomtia wasiwasi na kumshughulisha ikawa ni hamu moja peke yake, akhira, almaad, kule atakaporudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kafahu Allahu hamma dunyahu, Allah atamtosheleza Kile anachokihitajia katika dunia yake, kile kinachomtia dhiki katika dunia yake, kile kinachomtia ham katika dunia yake. Waman tasha'abat bihi alhumumu, na yule ambaye hamu zake zitakuwa ni zenye kusambaratika. Fi ahwali dunya, yeye afikiria mambo ya kidunia tu, yeye afikiria hili afikiria hili. Lam yubali Allahu fi ayi awdiyatihi halaka, Allah hajali katika bonde lipi katika mabonde yake aliyoumba katika ulimwengu ataangamia mja huyu. Shauri yake, taka dunia aisahau akhira. Na haya maneno tukiyazungumza hivi haimaanishi ati watu wasifanye kazi, sio hata ile kazi pia ni ibada, lakini isiwe wewe fikra yako ni dunia tu, dunia tu. Kuna watu bwana yapita wiki nzima hata kikao kimoja cha ilmu hakai Sheikh kabisa, wiki nzima moyo wake washika kutu, washika kutu, ongoja kutu ya wiki ijayo, yashika kutu. Ya akhi, hizi durus zalainisha ule moyo, zasafisha ule moyo, za kutuliza ule moyo. Sasa wewe watafuta nini kwani? Hata huko kutafuta kwako dunia, wewe watafuta utulivu. Waona labda nikifika hapa mambo yangu yatakuwa mazuri, nikifika hapa mambo yatakuwa mazuri. Kila ukifika ona bado. Na hii dunia ajabu, utafikiri mpunda uwekiwa karoti kule mbele, ile mpunda mkaidi huwa ikiwa karoti, yuona iwe ifuate iwe fikia, kumbe ndo yatembea hivi. Kama hivi yani. Hasa usifanane na punda ya akhi. Lazima uwe na akili yako uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wajua maslahi yako. Hata siku moja bwana, mko busy bwana, mko busy. Wallahi kuna watu haendi kuhudhuria kikao chochote cha ilmu, wiki nzima yapita, mwezi mzima wapita kabisa, na wala halimtii dhiki. Sasa hapa ndio utaona akili yako yote itazungumza katika mambo nini ya kidunia, kwa sababu hukumbuki akhira. Alafu awe ahudhuria kwenye khutba ya Ijumaa ya watu hawajielewi. Sasa khutba ya Ijumaa watu wiki nzima wako kwenye dunia yao, wewe utawafundisha nini dunia? Sasa uchumi umedondoka kwa sababu gani? Leo khutba leo uchumi, wewe nini maalim, wajuaje mambo ya uchumi? Wewe utawafundisha watu kwenye makazi siku zote hizo wafundisha uchumi wewe? Uko msikitini maskini wewe, alhamdulillah waswalisha, ukikaa hivi hujui chochote kinachoendelea katika ulimwengu. Watu wako kwenye makazi ya dunia, wewe utawafundisha nini? Ati waje pale ndio wafundisha uchumi kwenye hutuba ya Jumaa. Hao wataka kukumbushwa akhera hao bwana. Washa dunia washaiona wiki nzima kwenye huko dunia ati unkuja, alafu sasa ndo watekwa sasa. Watu kutoka Ijumaa, yule naye hajua nini yule. Wasikia watu wazungumza badala ya kusema tumfaidika nini kwenye hutuba ya Jumaa, yule jua nini? Azungumzo utafikiri yeye ndio sijui waziri wa kazi. Hajui chochote. Wazungumzwa vibaya kwa sababu hujui kweli. Hawa watu waliokwenda kwenye hii dunia, ile Ijumaa angalau yaweza kukaa pale, basi mfupishie maneno na mkumbushe akhira, mkumbushe pepo, mkumbushe moto, mkumbushe siku ya kiyama, pengine alainike ule moyo wake. Kila Ijumaa khutba bwana, dakika 45 khutba hiyo. Tu nani? Wengine jisali zima tena, wajua wakati ndo hautoshi, lakini ingeendelea kama kunani ya akhi? Yule mtu ukimuuliza kwani kunitolea hutuba gani, anasema moja ya kuudhi kweli kweli. Hasemi amfaidika, asema nini? Jisali zima bwana azungumza. Pengine kuna watu wana maradhi pale, wana sukari, afana Allah wa iyyakum. Kuna watu wanchoka, kuna wazee hawezi kukaa sana. Mpe maneno mazuri dakika 10 15 basi ushamaliza, ameelewa, antoka pale alhamdulillah, leo nakumbushwa 1 2 3, aya 2 3, hadithi 2, antoka pale mpaka ahadithi pia zikumbuka, intolewa hadithi hii na hii. Basi ndugu zanguni ambao kwamba ndio utazisikia hizo nyingi, ambao kwamba nini mwachokesha watu. Si mwenzangu nawaambia, hebu tuangalieni watu, waonee watu huruma. Wallahi waweza kusomesha swala, alhamdulillah, somesha saum, somesha tahara. Katika hii khutba ya Jumaa waweza kuwasomesha watu hawana time ya kukaa kwenye madarasa, watu wameshughulishwa na dunia. Sasa yule ambaye yuhudhuria hizo khutba za kuudhi, alafu yeye mwenyewe hana muda wa darasa, Huyo lini atakumbuka akhira? Lini atakumbuka kuwa sasa lazima niweke wakati nitafute elimu ya kuisoma dini yangu? Lini? Namaliza. Rawa Ibn Abi Shayba عن أبي عون قال كان أهل الخير إذا التقوا يوصي بعضهم بعضا بثلاث. Salaf katika watu wa khairi walikuwa wakikutana wahusiana mambo mangapi? Matatu. Shikilia vizuri ama matatu. Wa idha ghabu kataba ba'dhum ila ba'd bi thalath. Na ikiwa hawajaonana siku nyingi, wakiandikiana barua, wakiandikiana ukumbusho, hukumbushana mambo mangapi? Matatu. La kwanza, man amila li akhiratihi kafahu Allahu dunyahu. Man kana yuridu haratha ad-dunya, yule ambaye yataka hii dunia peke yake, yataka hii dunia peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala atampa tena kwa kadri anavyotaka yeye, si unavyotaka wewe. Yani wewe waitaka hii dunia, huitaki akhira, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kama alivyosema, ma nashau liman nurid, tunachokitaka sisi, tena kwa yule tunayemtaka kumpa. Waman arada al-akhirata wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Ama ukitaka akhira, fa'inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah, utapata hapa duniani. Nani ankwambia ati wewe ukitaka akhira hapo ishi na dhiki? Hebu mwaulize nyinyi, mwafikiria wale wanaotaka akhira, wanaoisoma dini yao, hawali mandi? Si ndio dunia hiyo? Hawali mabiriani na pilau kwa hawali wale. Mnaokula nyinyi tu mnaokwenda mbio nyinyi ndio mwala tu peke yake. Bali wewe za kwenda mbio mpaka time pia ukiambiwa ya kula huna. Na mwenzako yule ambaye ameridhika kwa kile Allah alichomgawia, aikumbuka akhira yake, akala tu kama wewe unavyokula. Hakuna kitu utanyimwa katika hii dunia, si haram. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li'ibadi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu, angalia, fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Vitu vizuri vizuri hivyo, at-tayyibat min ar-rizq, vya wale walioamini hapa duniani, tena watapewa wao peke yao kule siku ya kiyama. Hapa manake pia kuna miji kafiri kafiri hula hula, mijitu miovu miovu pia hula kule, khalisat ni yao wao peke yao ndani ya pepo ya Allah. Kwa hakuna ulichoharamishiwa. Usione kuwa kwa ajili ya wewe kuitafuta akhira basi utakosa dunia. Kafahu Allahu dunyahu, Allah atakutosheleza dunia yako. Waman aslaha ma bainahu wa baina Allahi kafahu Allahu an-nasa, na mwenye kutengeneza alaka yake baina yeye na Allah, mafungamano yake baina yeye na Allah, Allah atamtosheleza na watu. Kwa wewe wataka kutoshelezwa na watu, mfikirie Mola wako tu wewe, swala zako, ibada zako wazifanya vipi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwaangalie hawa watu, wejishughulishe na Mola wako, tengeneza uhusiano wako na Mola wako, Allah atakutosheleza hawa watu. Kisha wamalizia la tatu, waman aslaha sariratahu, na mwenye kuitengeneza siri yake, yani anapokuwa peke yake amtii Allah subhanahu wa ta'ala, aslaha Allahu ala niyatahu, na Allah atamtengenezea ule uwazi wake mbele za watu. Kama vile yeye amejitengeza wakati akiwa na siri yake, basi Allah pia atamtengenezea mambo yake akiwa mbele za watu. Haya mambo matatu: man amila li akhiratihi kafahu Allahu dunyahu, waman aslaha ma bainahu wa baina Allah kafahu Allahu an-nas, waman aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu. Mambo matatu muhimu sana wanaohusiana salaf ridwanullahi ta'ala alayhim. Lau kama mtu atashikamana nayo, basi maisha yake yatanyooka biidhnil karim. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.